Karibu kwenye mjadala. Hii leo tutakuwa tukijadili ni nini kifanyike ili kutokomeza kabisa matukio ya kuwadhuru watu wenye albinism, watu wenye ulemavu wa ngozi na moja kwa moja watu kujikuta wakichukua viungo vyao. Hilo ndilo ambalo tutakuwa tukijadili leo kwenye jamii. Jina langu ni Samson Charles. Inakadiriwa watu wenye ulemavu wa ngozi yani albino hapa nchini kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2012 wapo 16,000, lakini kimakadirio huenda wakafikia mpaka 19,000 watu wenye ulemavu wa ngozi yani albino. Lakini toka mwaka 2006 mpaka sasa hivi tunavyozungumza, tayari watu wenye ulemavu wa ngozi albino wapatao 76 wamepoteza maisha kutokana na kushambuliwa moja kwa moja na kunyofolewa viungo. Zaidi ya hapo, watu wapatao 75 wenye ulemavu wa ngozi wamekatwa viungo vyao na kuachwa na majeraha na vilema vya kudumu. Kwa hivi karibuni mwezi huu tu wa 10, leo ni tarehe 16, unakumbuka moja kwa moja pale moja kwa moja mkoani Morogoro, mzee Nasro Mohamed tarehe 3 mwezi huu wa 10 alikatwa moja kwa moja kiungo chake cha mkono, na tunakumbuka moja kwa moja makaburi mawili tayari yameshafukuliwa. Kumbuka toka figisu figisu za kuwatafuta watu wenye ulemavu wa ngozi zimeanza, makaburi 20 yamefukuliwa, lakini mwezi huu peke yake, mwaka huu makaburi mawili yamefukuliwa ili watu kutafuta. Kuna matukio mengi sana ambayo yamejitokeza kwa siku za hivi karibuni tu hivi ambavyo tunazungumza. Nikiwa na ndugu yangu Nemes Temba, huyu ni mwenyekiti wa chama cha watu wenye albinism Tanzania. Yamerudi tena haya matukio, ndugu Nemes.
Asante sana ndugu mtangazaji. Awali ya yote kwanza ni kushukuru kwa mwaliko huu hapa EastAfricaTV. Nianze kwa kurekebisha kidogo. Tunasema siku hizi ni watu wenye ualbino na sio watu wenye ulemavu wa ngozi, kwa sababu ulemavu wa ngozi ni tofauti kidogo.
Sawa. Okay.
Maana ualbino ni jambo ambalo ama ni kitu ambacho ama ni hali ambayo anakuwa nayo mtu na ni ya kurithi, inayotokana na kukosa dutu tunayoiita melanin, na inasababisha rangi ya ngozi kuwa nyeupe kama inavyoonekana kwetu, lakini pia kukosa rangi ile ya macho ya kawaida kama kuwa nyeusi, basi yenyewe inakuwa na rangi ya tofauti.
Okay.
Lakini pia nywele zinapoteza ile rangi yake nyeusi na zinakuwa ama brown ama grey kwa namna fulani. Kwa hiyo hatusemi ngozi peke yake,
Sawa. Asante sana. Asante sana kwa kurekebisha. Kwa hiyo ni watu wenye ualbino.
ualbino. Na mimi ni mwenyekiti wa chama cha watu wenye ualbino Tanzania.
Wenye ualbino. Sasa ndugu yangu Temba. Kimsingi yanakuja taratibu taratibu. Tayari hajauawa mtu, lakini ni hatua hizi ambazo unazitafsiri vipi?
Kwa kweli niseme tu kwamba tuna masikitiko makubwa kuona mambo haya, masuala haya ambayo kimsingi tulishaanza kuyasahau yameibuka tena kwa kasi ya aina yake, hasa mwaka huu wa 2017. Tutakumbuka miaka kumi, takriban miaka 10 iliyopita, mwaka 2007 ndio kasi pia ilikuwa imekuwa kubwa kwa namna fulani. 2008 ikaongezeka na 9, 2010 ikaanza kupungua na 11 ikaendelea kupungua na tukaanza kusahau tukifikiri kwamba sasa pengine mambo haya yataondoka, yatasahaulika na tuendelee na jitihada zetu za kuijenga nchi yetu. Lakini mwaka huu kidogo umetushtua upya sisi watu wenye ualbino kwa huu mfululizo wa matukio. Makaburi mawili kufukuliwa ni jambo la ajabu ambalo limetushtua tena kuona kwamba tulifikiri tulikuwa tunauawa, tunakatwa viungo lakini tukiwa hai, lakini kumbe bado tunafuatwa hata tukiwa tumefariki.
Da.
Kwa hiyo mtu ameshazikwa lakini bado kaburi lake linafukuliwa kwa imani tu potofu kwamba mtu akipata vile viungo, haijalishi kwamba vya mtu mwenye ualbino akiwa hai, hata akiwa mfu, kwamba anaamini bado anaweza akapata manufaa ambayo ameaminishwa kwamba yatapatikana. Kwa hiyo ni ajabu kidogo. Na tukio la juzi lililotokea Morogoro kwa mwenzetu Nasoro Mohamed kuweza kukatwa mkono wake limetusikitisha kwa kiwango kikubwa. Kwa kweli watu wenye ualbino Tanzania kwa ujumla wao tuseme wamekuwa kwenye hali ya mhemko, hali ya sintofahamu, kila mmoja akituuliza viongozi, inakuwaje? Inakuwaje? Mbona pengine hatusikii pengine sauti za viongozi wetu wakubwa wa nchi wakitamka kama inavyotokea kwenye matukio mengine. Pengine ni wakati sasa na mimi pia nichukue fursa hii, mbali na kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa jitihada zake anazozifanya, pengine kuwateua sasa watu wenye ulemavu kuweza kushika nyadhifa mbalimbali. Tulishuhudia Mheshimiwa Naibu Waziri Abdalla Possi, sasa hivi amekuwa Mheshimiwa Balozi.
Nchi kubwa kabisa duniani na anazidi kutangaza watu wenye ulemavu wa Tanzania.
Mm.
Lakini sasa hivi tumeona pia naibu waziri pia nimpongeze kwa kazi kubwa, tukio lilipotokea pia alichukua hatua na amekwenda. Nampongeza sana Mheshimiwa Stella Ikupa. Ni jitihada za Mheshimiwa Rais na tunazipongeza kweli kweli.
Mm, mm, mm.
Lakini sasa kilio cha watu wangu ni kuona pia, ni kusikia pia sauti yake.
Mm.
Amefanya kwa vitendo. Sasa tunataka pia kusikia sauti yake akikemea mambo haya. Tunaamini kabisa sauti ya viongozi wetu wakubwa, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini pia Spika wa Bunge, lakini pia hawa wanaolinda usalama wa raia na mali zao, Mheshimiwa IGP asimame pia atamke.
Mm.
Tunaamini maneno yao yatakuwa na hali ya utofauti, yatakuwa na uzito na hamasa tofauti kwa jamii.
Mm. Uzito.
Kwa hiyo wakikaa kimya, pengine sisi tunaona kwamba tumesahaulika na pengine ni sawasawa, au watu wataona ni mazoea sasa kwamba hawa watu ni wakuuawa na hakuna anayeshtuka tena kusikia kwamba mtu mwenye ualbino amekatwa kiungo, kaburi limefukuliwa.
Mm.
Kwa hiyo ni ajabu kidogo, inabidi sasa pamoja na hatua zote hizi ambazo zimechukuliwa za kuelimisha jamii kwa wadau mbalimbali kuwa pamoja, kujaribu pamoja na jamii pia ya kimataifa imekuja kwa kasi sana kuyazungumzia masuala haya. Kwa hiyo kwa elimu kwa jamii tunashukuru kwamba ile kasi inaridhisha na taasisi zinaendelea kushirikiana kuona kwamba elimu kwa jamii na ambacho ndio kitu muhimu kuweza kuondoa watu waelewe kwamba unyanyapaa sio swala la msingi. Watu waelewe kwamba mtu mwenye ualbino ni mtu tu kama watu wengine na anastahili haki zake kama ilivyo kwa watu wengine.
Mm.
Ndio jambo muhimu ambalo tunalipigania, lakini bado kuna hatua nyingi za kuchukua.
Sawa sawa. Na nilikuwa nafanya juu chini leo kujaribu kutafuta simu za mabosi wa Wizara ya Mambo ya Ndani, Mheshimiwa Masauni, Mheshimiwa Mchemba, Katibu Mkuu, wote walikuwa bize, na kama unavyoelewa ni wiki inaenda kwa usalama ambayo inarindima hapo mkoani Kilimanjaro. Muda mchache ujao takuja kumalizia na ndugu yangu hapa Nemesi Temba, usitoke. Katika mkoa wa Kilimanjaro kuna mtoto mmoja mwezi wa 8 mwaka huu mwezi wa 8 alitekwa, alikuta ameshafungwa kamba. Watu walikuta ameshafungwa kamba na tayari wahalifu walitaka kumchukua kumpeleka huko anapopajua wao, lakini Mungu saidia, moja kwa moja akanusurika. Hapo ni Kilimanjaro. Hapa mkoani Dar es Salaam mwezi huu wa 10, kumbuka leo tarehe 16 tu, kuna mtoto mwingine maeneo ya Tabata alitekwa lakini akanusurika. Na hiyo ikiwa na mantiki kwamba ni matukio ambayo yanaanza kuchipua taratibu taratibu, na huenda tukaja ukasikia mabaya zaidi kuliko ambayo limempata Nasro Mohamed ambaye amekatwa mkono pale mkoani Morogoro. Nikiwa na ndugu yangu Temba, kuna jambo ambalo lilifanyika, unahisi ni jambo gani tukaa kama tumesahau watu wenye ualbino kufanyiwa vitendo vya kikatili? Unahisi kuna nini kilifanyika mpaka labda kukawa kuna amani kidogo?
Ya, mimi niseme tu kwa ujumla kwamba kilichofanyika zaidi ilikuwa ni hamasa. Ni hamasa kwa jamii kwamba zile jitihada za uelimishaji, zile jitihada serikali pamoja na taasisi zisizo za kiserikali zilikuja juu. Na niseme pia kwamba zilifunguliwa taasisi nyingi sana ambazo nyingi zilionyesha interest, zilionyesha kutaka kufanya kazi ya kuelimisha jamii kwa maana ya kupambana kukomesha mauaji na vitendo vya ukatili dhidi ya watu wenye ualbino. Kwa hiyo ile hamasa na ile namna ambavyo pia vyombo vya habari kwa ujumla wake vilishirikiana na wadau mbalimbali kuona kwamba vinatangaza habari hizi, vinakuwa na vipindi ama programu za kuelimisha jamii, pamoja na zile shughuli za kimradi ambazo zimekuwa zikifanywa na taasisi mbalimbali zilizofunguliwa kwa ajili ya kuhudumia watu wenye ualbino.
Mm.
Yote haya yalichangia ile kasi ya watu kuanza kupata polepole kwamba nini kinaendelea ama tuwathamini vipi watu wenye ualbino. Kwa hiyo kwa namna fulani na hamasa kama nilivyosema, juhudi za Mheshimiwa Rais pia kufanya ule uteuzi ilileta hamasa ya aina yake.
Mm. Rais mstaafu.
No, Rais aliyepo ndiye aliyefanya uteuzi.
Okay. Ah, sawa sawa sawa.
Rais mstaafu naye alipambana pia kwa kadiri ya uwezo wake, na pia alifikia hatua ya kuunda kamati baada ya kuona mambo haya yameendelea sana.
Mm.
Ingawa kamati ile kwa bahati mbaya sikuweza kupata mrejesho hasa ni kipi kilichoweza kutokea kipindi kile, lakini niseme kwamba naye alichangia kwa kiasi kikubwa pia kuweza kuleta mapinduzi ama hamasa ambayo kwa pamoja iliwafanya watu waelewe, kwa sababu kikubwa tunachopambana nacho ni watu kuelewa na watu kuondokana na zile fikra potofu, imani potofu dhidi ya watu wenye ualbino.
Sawa. Sasa kwa dakika hizi tatu ambazo zimebakiza, nataka kama mwenyekiti wa watu wenye ualbino, una sauti gani ya kupaza kwa serikali ya sasa hivi ambayo ni sikivu juu ya haki yenu, juu ya mapambano yenu dhidi ya haki ya kuishi, kwa sababu haki ya kuishi kwenu sasa itaonekana kuwa mbinde kidogo.
Naam,
Tuna serikali sikivu sasa hivi, kuna masuala mtambuka ambayo ni lazima yafahamike.
ni kweli. Kwanza kabisa mimi kama mwenyekiti wa chama cha watu wenye ualbino Tanzania, cha kusema ni hiki: tumekuwa na jitihada mbalimbali zinazoshirikisha wadau mbalimbali, na kupitia jitihada hizi vikao vimekaliwa na mipango imetengenezwa. Tumekuwa na mipango mingi kweli. Kwanza kabisa ofisi ya waziri mkuu, wakati wa naibu waziri akiwa Mheshimiwa Abdalla Possi, tuliweza kukaa na wadau mbalimbali na tukatengeneza mpango wa ni shughuli gani ziweze kufanyika ili kuweza kunusuru hali hii, kwa maana ya kufanyika kwa vitendo. Tulitengeneza ule mpango na upo.
Okay.
Baadaye tena tulikaa na Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora. Ni katika jitihada tu za kupambana na masuala haya. Penyewe pia tukatengeneza mpango mkakati ambao ulikuwa makini kabisa niseme, na ulibeba mambo haya yote. Sidhani kama kuna aliyeachwa. Maana kwa ujumla serikali nzima, karibia kila wizara ilipatiwa pale jukumu la kwamba inaweza ikachangia, inaweza ikafanya nini kuhakikisha mambo haya yanamalizika. Lakini mpango huu pia upo mezani, umekamilika, unasubiri tu kutekelezwa. Lakini pia tukaenda pia nje ya mipaka, bado tukakaa na taasisi moja ya kimataifa inaitwa International Office for Migration. Hii ilikuwa inashughulika na ule usafirishwaji wa viwango, tunasema trafficking of body parts. Mtu anauawa Tanzania, pengine viungo vinatakiwa Kenya au Malawi au Msumbiji, kwamba nini kifanyike, zile nchi ziungane. Tulikaa pia kikao kule Msumbiji, Pemba Msumbiji, na tukafikia pia kutengeneza tena mpango mwingine wa kwamba ushirikiano huu wa hizi nchi tatu, Tanzania, Msumbiji na Malawi, ambazo kasi ilionekana ya biashara ile ya tunasema cross border country, nini kifanyike? Tulitengeneza pia mpango na upo. Lakini pia tuna huyu mtaalamu wa kujitegemea wa Umoja wa Mataifa IK Iro alifika hapa. Yeye alikwenda pia mbele zaidi na kuona kwamba atumie mkakati wa Action on Albinism in Africa, Afrika nzima. Na tulikaa mataifa mbalimbali hapa tukashauriana nini kifanyike, tukatengeneza pia mpango kwa ujumla wake ili kusudi pia kila nchi iweze kuchukua na kuona kwamba ni yepi yaweze kushughulikiwa. Sasa mipango hii ipo na ni kitu ambacho naweza nikawahakikishia na ipo, na pia anayetaka nakala bado tunaweza tukampatia. Kinachotakiwa sasa ni nini kifanyike, kwamba ni utekelezaji wa hii mipango ambayo iliweza kuorodhesha shughuli kimantiki kwamba nini kiweze kufanyika. Kwa hiyo sasa hivi nitake tu serikali inayoongozwa na Mheshimiwa John Pombe Magufuli, najua ni msikivu na atakuwa ananisikia, aweze kuona namna ya kushirikiana ama ya kushawishi pia serikali yake yenyewe iweze kufanya chochote, lakini pia kama ni taasisi nyingine zilizopo hapa nchini, kama ni jamii ya kimataifa iweze kuona namna ya kuwezesha hii mipango ifanye kazi, kwa sababu ninaamini hii ikifanya kazi itapunguza ama kukomesha kabisa mambo haya yasiendelee. Lakini mwisho niweze pia kusema kwamba kila mtu atakapoona haja ya kutimiza wajibu wake kulingana na nafasi yake, mambo haya yatakwisha. Nimesema tunamwomba rais aseme, tunamwomba makamu wake azungumze, tunamwomba waziri mkuu azungumze, lakini pia mheshimiwa spika azungumze, IGP kwa nafasi yake aseme, lakini pia wako wengine. Nyinyi watu wa habari mseme, tuwe na programu kama hizi, waheshimiwa wengine ama viongozi wa dini, mambo haya yawe endelevu, yazungumzwe kwenye vyombo vya habari, yazungumzwe makanisani, misikitini, wanasiasa kwenye mihadhara yao waseme. Watakapoacha kusema, basi sisi tutaendelea kupiga kelele, na si ajabu pia watu wakaendelea kuchukia wenye ualbino, wakafanya mambo ambayo yatakuwa si mazuri wakiona wanaonewa.
Sawa. Sawa. Asante, asante sana.
Asante. Na mimi nimeshasema. Si nishasema?
Umeshasema.
Haya.
Na wengine waseme ili yakome.
Asante sana. Bwana, mimi ni Samson Charles. Tuonane tena siku ya kesho.